Nilipata simu nyingi sana kama kawaida za misikiti. Msikiti wa mwisho ni jana usiku, msikiti mkubwa sana. Nikamwambia shekhe, tunakuomba. Nikamwambia nilikujibuni message kwamba wiki hii nimebanwa. Asema sasa imechelewa na haikufika ile message. Nikaambia kuna pahala mpaka wakanaambia shekhe, sehemu yenyewe unaijua unapokwenda? Shekhe, basi kama hakuna dharura sana njoo bwana hapa. Nikampigia Sheikh nani, Sheikh Haidar, kumchokoza maksudi tu. Nikamwambia Sheikh Haidar, hebu nieleze msikiti vipi vipi, tunaweza tukafanya fanya mambo. Sheikh Haidar kama na kwamba kanijua akaniwahi, akanambia watu washaitana, hasa wajumbe wa msikiti aliokuwa wa mbali ashaitwa karibu na nini, na akasema innal ahda kana masuula, bas wala dina liman la ahda la, hana dini asokuwa na ahadi. Nikasema basi nitaendelea kuvunja, nitakuja. Lakini kuja kwangu pia ndani yake nilikuwa niko na mtu mzito ndani yake, Dr. Sule. Dr. Sule. Na huyu saizi yake ilikuwa tumpeleke Mtoro Mtoro kule, wapi kule Mtambani Mtambani kule, lakini naye mashallah ni mukhlisan, ikhlasi yake ni kubwa, jina lake ni kubwa katika jamii na anapaswa kusikilizwa na watu wote, hasa na watu wengi. Lakini nilivyoongea naye jana, nikamwambia nimeongea na Sheikh Haidar, nikamwambia watu pengine 40, 50, akanambia shekhe, hata mtu mmoja tu takiwa tumfikishie ujumbe. Nikafarijika sana, ni mtu kuonesha ukomavu wa kazi ya dawa. Mimi hapa watu nibabaikia kwamba msikiti wenyewe atafiti, lakini sivyo. Mimi dawa sio msikitini. Mimi nimefanya sana kazi ya tablighi na bado ninaendelea. Sio msikitini, si twaenda baa kwenda kufanya dawa. Tunaenda kuongea na mtu yuko chakali, unaambulia matusi. Mimi nimefanya dawa ya mtu mmoja mmoja mpaka nikaenda nikaambiwa na amiri wangu nikamfanyie dawa mtu anakojoa, si unajua balaa lake, ili asikojoe tena kwenye mazingira. Hapo ushekhe unautia mfukoni hapo. Mwisho kabisa au kukojolee wewe ndo utafurahi sasa, lakini ndo unafanya dawa sasa, ndo unafanya dawa. Kwa hiyo nasema shabaha kubwa ya kuja hapa ni ujenzi wa msikiti. Mashallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ugeni uliokuja hapa atakupeni msikiti mkubwa zaidi ya huu. Na hata ndugu zetu wanaotutizama kote duniani inshallah khairi waone hili, msikiti huu ni mdogo, msikiti hauna hata kipaza sauti, msikiti hauna hata mafeni. Wakati amemaliza hapa Sheikh Omar, Sheikh ananiambia sasa, anaanza kuongea Sheikh Haidar au tunafanyaje? Nilitaka nimwambie hebu nisogezee kwanza mic, nikakumbuka kumbe hamna mic hizi za nanili tu. Nitaka nimwambie hebu nisogezee kwanza hizo mic niwaambie watu. Umeona mambo hayo. Sasa huu udhaifu huu insha Allah, kwanza mgeni akija huja na riziki ya pahala. Isipokuwa wasia wangu mdogo ili nimkaribishe Dr. Sule, wasia wangu, msikiti huu utapata michango na utawezeshwa, lakini kama area ni hii, usijengewe hapa msikiti. Hapa ni pafinyu, lazima tuangalie mambo ya mbele baadaye. Msikiti siku hizi itakiwa uwe na eneo kubwa sana ili tuweke Islamic school ndani, lakini tuwe na medani, viwanja vyetu siku zile za sikukuu, watoto wetu wasiende sehemu mbaya, wacheze sarakasi umo umo, wacheze story na maigizo umo umo. Kwa hiyo tupate sehemu iliyokuwepo kubwa kabisa. Wanasema ukiomba usiombe kidogo, omba kikubwa kabisa. Msikiti huu mashallah waweza ukajengwa, na kama area ni ndogo hii hii, bado mbeleni tutahitaji tena. Sasa hivi misikiti itakiwa ya maghorofa, itakiwa misikiti yenye wasa. Fikra yetu iwe pale pale, fikra yetu iwe pale pale, na sisi tutalielekeza kwa umma, na sisi tunachokiweza tutachangia. Hakuna asotaka kuitafuta pepo. Lakini ushauri wangu, Hivi sasa tukimaliza baada ya dawa ya Dr. Sule hapa, kuna media zinatusubiri pale, pamoja na hizi tuna vipindi. Lakini mimi niombe jambo moja. Kwanza kabisa tufikirie eneo kubwa, alafu tupate zile cost. Hivi sasa logo tutakaondoka nayo kwamba sehemu ya Ubungo hapa kunatakiwa msikiti. Sasa kama ni eneo hili hili, maana kununua mabanda inaweza ikawa gharama nyingi zaidi. Inaweza ikawa gharama nyingi zaidi, lakini lazima tupate location kubwa. Hii sehemu ni ndogo sana hii. Hata ukiufanya wa gorofa bado hii sehemu ni ndogo. Na hapa Ubungo si kijijini hivyo. Hapa bado ni mjini sana hapa. Sio barabara ya lami iko hapa. Takiwa tupate msikiti mkubwa ili uwe na visima, uuze maji, uwekwe mafremu vile vile, inshallah khairi. La kama hatuwezi kwa karibu kupata eneo, basi utajengwa huu huu tu, utaboreshwa, hamna wasiwasi. Mmoja wanyamazishe sijui kina mama kwa ajili atasimama sasa hivi mwanachuoni wetu, mhadhiri wetu, ili kutupa maneno. Kwa hiyo utulivu upatikane ili tumkaribishe dokta inshallah khairi.
Sio tuanze na Qur'ani kwanza,
Nafikiri
pate ladha.
dokta anasema tupate ladha kidogo. Shekhe, afya iko sawa?
Iko sawa sawa.
Basi sawa. Basi Sheikh Omar atatupambisha kidogo majambo, alafu baada ya hapo tutaendelea. Dokta ametupendelea kheri yale tunaofanyaga kule kule misikiti mingine. Yeye hata asikii joto, anaona na hapa pia vile vile yaendelee. Mashaallah, mashaallah. Kwa hiyo tutapata nasaha hizo inshallah kheri. Na la mwisho kabisa kabla sijakaa, haya niloongea kama ndio yalikuwa katika nyoyo zenu basi yawe hivyo, lakini kama kuna kinyume basi mtanaambia kabla hatujaondoka inshallah kheri.